Yote nimekutenda, nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimekutenda, nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimekutenda, nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimekutenda.
Afichaye dhambi zake ulisema hatafanikiwa. Nisamehe dhambi na makosa yale yote nimekutenda. Afichaye dhambi zake ulisema hatafanikiwa. Nisamehe dhambi na makosa.
Watazamaji wangu hapo nyumbani, majina yangu ni Pastor Ezra. Nawakaribisha katika kipindi chetu. Ibada zetu ni vile unavyoona hapo kwa television yako. Tuko na ibada kila siku. Tuna lunch hour. Lunch hour ni kuanzia Monday to Friday saa 6:45 mpaka saa 8. Siku ya Wednesday ndio tunafanya deliverance. Wewe ni mgonjwa, una mambo inakusumbua, karibu hapa kila Wednesday, tutaomba na wewe na Mungu atakubariki. On Friday, every Friday tuko na kesha kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 10 asubuhi. Sunday tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 2 mpaka saa 4. Hiyo ibada ingine inaanza saa 4 mpaka saa 8. Nataka niingie kwa neno la Mungu, alafu baadaye nitakuja nitaomba na wewe na Mungu atakubariki. Fungua nami kitabu kile cha Exodus 23 verse number 20. Exodus 23 verse number 20. Nataka niongee na roho yako kwa dakika chache, nikutie moyo, nitabiri kwa anga yako. Maandiko inasema ukoo wa Rubeni ukawa umelaaniwa, na siku moja wakakutana na mtumishi wa Mungu Musa, naye Musa akatamka baraka kwa anga ya ukoo wa Rubeni. Kuanzia hiyo siku ule ukoo ukaanza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, Exodus 23 verse 20, "Behold, I send an angel before you to keep you in the way and to bring you into the place which I have prepared. Behold, I send an angel before you to keep you in the way and to bring you into the place which I have prepared. Beware of him and obey his voice. Provoke him not, for he will not pardon your transgressions. For my name is in him. My name is in him." Praise be to God. Wakati Mungu alitoa wana wa Israeli Misri, akawa anaenda na wao. Kuna mahali Mungu alikuwa ameandaa ni kwa sababu yao. Naye maandiko yanasema akaongea na Musa akamwambia ya kwamba tazama, nimeandaa malaika ili kwamba atembee pamoja na nyinyi. Yaani kulikuwa na malaika ambaye Mungu alikuwa ameandaa ili kwamba apate kuwatangulia, ili kwamba kule ambapo wataenda wasipate uwezo wa kushindwa, ili kwamba kule wataenda kuna mahali watapita kwa milima, kuna mingine watapita kuna mabonde, kuna kwingine watapata maadui, kuna kwingine watapata vizuizi. Lakini Mungu akasema ya kwamba tazama, nimeandaa malaika wangu ili kwamba akutangulie, ili kwamba kule utaenda ukapate uwezo wa kushinda. Mungu akasema ya kwamba nimeandaa malaika atembee pamoja na nyinyi akapate kuwatangulia. Leo ninakuombea kama nabii wa Bwana ya kwamba katika njia yako kule ambapo unaenda, Mungu akuandalie malaika ili kwamba usitembee peke yako tena. Malaika wa Mungu akitumwa kule ambapo nguvu za mwanadamu hazina uwezo, kule ambapo masomo yako imekataa, kule ambapo digrii yako imekataa, huyo malaika akitumwa mbele yako akutangulie. Wakati utakapofika hapo, watu wengine walishindwa. Wakati utakapofika hapo.
Watu wengine wameanguka, wewe hautaanguka kwa sababu kuna malaika ameandaliwa na Mungu ili kwamba akutangulie. Huyu malaika akiandaliwa, atakapoenenda mbele yako, ataandaa njia, atatengeneza baraka, atatengeneza mkate, atatengeneza vile ambavyo utakavyopita, atatengeneza njia kule ambapo unaenda, ili kwamba utakapofika hapo using'ang'ane tena. Ninakuombea katika ibada hii ya kwamba umeng'ang'ana kwa siku nyingi, umeng'ang'ana kwa maisha, umeng'ang'ana kwa biashara, umeng'ang'ana kwa ndoa, umeng'ang'ana kwa huduma. Leo ninakuombea kama nabii wa Bwana, Mungu akutumia malaika mbele yako ili kwamba akutangulie, ili kwamba hapo ambapo ulikuwa unang'ang'ana, hapo ambapo ulikuwa unasumbuka, haujui ufanye nini, haujui uende wapi, haujui ndoa itasimamaje, haujui watoto watasimamaje, leo ninatuma malaika katika njia yako. Ninatangaza malaika kwa biashara yako, ninatangaza malaika kwa watoto wako, ninatangaza malaika katika njia yako. May the angel of God go ahead of you. May the angel of the Lord go ahead of your business. May the angel of God go ahead of your finances. May the angel of God go ahead of your children, ili kwamba wasikamatwe, wasiangamie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Eti maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, tazama nitatuma malaika wangu ili kwamba awatangulie. Hajasema ataenda na nyinyi, lakini anasema huyo malaika atawatangulia. Ninaomba utangulizi wa Bwana katika maisha yako, ninaomba utangulizi wa Bwana katika huduma yako, ninaomba utangulizi wa Bwana katika biashara yako. Unapoamka asubuhi ukienda kwa biashara, ninakuombea malaika wa Mungu akapate kukutangulia, ili kwamba ukiamuka upate customer wameandaliwa wanakugojea. Ukiamuka asubuhi unaenda kutafuta pesa, ninaomba malaika akutangulie ili kwamba upate pesa already zimeandaliwa kabla haujafika huko ambapo unaenda. Ninakutabiria kwa jina la Yesu ya kwamba malaika wa Mungu akatakutangulia, atakutangulia, utapata upenyo. Ni kwa maana kutembea kwako hautembei peke yako, unatembea kwa msaada wa Mungu, unatembea kwa neema ya Mungu, unatembea kwa baraka za Mungu. Eti Mungu akasema, nitaandaa malaika, nitamtuma awatangulie. Leo ninakuombea kama nabii wa Bwana ya kwamba utanguliwe na malaika wa Mungu, utanguliwe na malaika wa Bwana, njia yako itanguliwe na malaika wa Mungu, kazi yako itanguliwe, biashara yako itanguliwe, watoto wako watanguliwe. Huyu malaika atakapokutangulia hautaanguka mama. Huyu malaika atakapokutangulia, inasema utafanikiwa, inasema utapenya, inasema utapenya kule ambapo shetani ameandaa eti kwamba akuangushe, hautaanguka, maana malaika wa Mungu atakuwa already ametengeneza njia. Watakapokuwekea mitego, mitego yao haitakukamata. Watakapokuandalia kifo, hicho kifo hakitakukamata, maana malaika wa Mungu atakuwa already ako mbele yako akutengenezee njia. Ninaombea mtu mmoja ibada hii, utanguliwe na malaika, malaika wa Bwana akutangulie, malaika wa Mungu akushike mkono, atembee pamoja na wewe. I prophesy as the prophet of God, the angel of God is going ahead of you. The angel of God is going ahead of your business. The angel of God is going ahead of you. Wherever you go, the angel of the Lord shall go ahead of you. Inaachilia malaika, inaachilia malaika, malaika kwa biashara yako, malaika kwa ndoa yako, malaika kwa watoto, malaika wa Mungu atangulie mume wako, hatakamatwa na ukimwi, hatakamatwa na magonjwa akaja kukuletea. Kila mahali ambapo ataenda, malaika wa Mungu atamtangulia, akamuondolee vizuizi, akamuondolee magonjwa, akamuondolee laana katika jina la Yesu Kristo wa Mungu. Umejaribu kuinuka, umejaribu kuinua maisha yako lakini haujaweza. Umejaribu kusuguana na masomo lakini haujaweza. Leo nimekuja kutabiri ya kwamba the angel of God is going to go ahead of you. The angel of God is going to go ahead of you. The angel of the Lord is going to go ahead of you. Yesu litumie malaika, Yesu akutumie malaika. Hapa Karatina utumiwe malaika, biashara yako utumiwe malaika, kwa watoto utumiwe malaika, kule ambapo unaenda Yesu akutumie malaika. Ninasikia niombee mtu mmoja katika jina la Yesu. Hata kwenye nyumbani, kwa nyumba ya baba yako, watu wenyu wanang'ang'ana, watu wenyu Wanateseka, watu wengi wanasumbuka na maisha. Leo ninaachilia malaika hadi kwa nyumba ya baba yako, huko kwenyu Geshagi, huko ambapo umetoka. May the angel of God go ahead of you. May the angel of God go ahead of you. In the year 2018, you are not going to go alone. You are going to go with the angel of the Lord. Receive your angel. Pokea malaika wako. Pokea malaika kwa biashara yako. Pokea malaika kwa watoto wako. Pokea malaika kwa anga yako. Pokea malaika popote uendapo. Malaika akutanguliwe. Tanguliwa na Bwana. Tanguliwa na Bwana. Tanguliwa na Bwana. Yesu akikutangulia, mama utafanikiwa. Mzee, Yesu akikutangulia utafanikiwa. Yesu akikutangulia, kijana utafanikiwa. Utafanikiwa kwa ndoa, utafanikiwa kwa maisha, utafanikiwa kwa biashara. Malaika wa Mungu akitangulia njia yako, ile mitego wamekutegea atakutegulia, zile vita watakazo kuinulia hazitakuangamiza, maana huyu malaika atakuokoa. Oh, Yesu akutangulie, akuokoe na magonjwa, akuokoe na maradhi, akuokoe na ajali, akuokoe na kifo. Watakapopigana na wewe, inasema hawatakuweza, maana malaika wa Mungu atapigana na wao, atapigana na wao. Eti maandiko inasema siku moja mtu anaitwa Balaamu akaondoka ili kwamba akalaani Israeli, lakini maandiko inasema alipokuwa kwa njia, malaika wa Mungu akatokea na upanga, ile punda aliyokuwa amekalia. Eti maandiko inasema ilipoona malaika ikakataa kwenda. Hapo ndipo Balaamu akajua ya kwamba njia yake haitafanikiwa. Nami natangaza malaika katika njia yako, malaika kwa biashara yako, asimamishe maadui zako, asimamishe kile mitego, asimamishe kifo, asimamishe magonjwa, asimamishe laana, asimamishe kushindwa. You are unstoppable, you are undefeatable, you are uncontainable, you are uncontrollable, because the angel of God is going ahead of you. Kama nabii wa Bwana, inaachilia malaika sasa. Pokea malaika wako. Kama nabii wa Jehova, inatamka malaika, inaachilia malaika. I command the angel of God to go ahead of you. May the angel of God go ahead of you. May the angel of the Lord go ahead of you. Malaika wa Bwana akutangulie, malaika wa Mungu akutangulie, atangulie ndoa yako, atangulie kazi yako, atangulie watoto wako, atangulie anga yako. May the angel of the Lord go ahead of you. Malaika wa Bwana Yesu akutangulia, malaika akutangulia. Eti maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, nitatuma malaika ili kwamba atembee pamoja na nyinyi. Eti Musa akaambiwa naye huyo malaika atawaweka kwa njia, atawalinda kwa njia. Oh yes, hapa nasikia nikuangushie kitu ya kwamba hautaondolewa na mapema, hautarogwa na mtu kakufa, hautalaaniwa na mtu laana ikakamata. Eti huyu malaika atakuweka kwa njia. May the angel of God keep you. May the angel of God keep you. May the angel of God keep you from the spirit of accident. May the angel of God keep you from the spirit of sickness. May the angel of God keep you away from witchcraft. May the angel of God keep you away from every bondage of the devil. May the angel of God keep you. Hiyo njia unayopitia hautaondolewa na mwanadamu, hautaondolewa na wachawi, hautaondolewa na waganga, maana malaika wa Mungu atakuweka, atakuhifadhi, atakuokoa, atasimama pamoja na wewe. Inasikia nikutabirie leo, kile ambacho kimekula watu wa jamii yenu hakitakukula wewe, hakitakukula wewe. Hiyo magonjwa inamaliza watu wenyu, inasema haitakukula, hautakufa na mapema, hautakufa na mapema, hautakufa na mapema. Inasema hautakufa na mapema. Magonjwa haitakuangamiza, kansa haitakuangamiza, ukimwi hautakuangamiza. Hata ukienda na njia, inatabiri kwa jina la Yesu, inasema hautapatwa na ajali, hautapatwa na ajali, maana malaika wa Mungu atakukeep. The Bible says, I send an angel to go ahead of you so that he may keep you. May the angel of the Lord keep you. Inasikia niombee watoto wako, watoto wako walindwe na Bwana, mume wako alindwe na Bwana, mali yako ilindwe na Bwana, biashara yako ilindwe na Bwana. Chochote kile ambacho kinaitanishwa na wewe, inatabiri kwa jina la Yesu ya kwamba kimelindwa na Bwana.
Kimelindwa na Bwana. You are under the security of the living God. You are under the security of the angels of God. Ulindwe na Bwana maishani mwako, ulindwe na Bwana kwa biashara yako. Hapa Karatina unapotembea, ninaomba ulinzi wa Bwana ukapate kuwa juu yako. Ninasema biashara yako ilindwe na Bwana, mume wako alindwe na Bwana. In the mighty name of Jesus, I release the angel of God. I release the angel of God. Inaachilia malaika kwa akaunti yako, inaachilia malaika kwa akaunti yako. Inatangaza miracle money, miracle money in your account, miracle money in your account. Malaika wa Mungu akuletee pesa, malaika wa Mungu akuletee chakula, malaika wa Mungu akuletee upenyo. Kama vile kunguru alitumwa na Mungu akapeleka chakula kwa Elijah, nami naachilia malaika. Receive your angel now. Pokea malaika wako, pokea malaika wako, pokea malaika wako, pokea malaika wako, malaika wako wa baraka, malaika wako wa baraka, malaika wako wa baraka. Eti maandiko inasema eti naye Danieli akaomba. Wakati Danieli alikuwa akiomba, ndipo malaika akaja akamletea habari njema. Nami natangaza leo ya kwamba chochote ambacho umekuwa ukigojea, chochote kile ambacho umekuwa unatarajia, may your angel come now. Malaika wako afike sasa, malaika wako afike sasa, malaika wako wa baraka afike, malaika wako wa baraka afike, malaika wako wa baraka afike. Huyo malaika aliyetumwa akiwa na upenyo wako, ninaomba sasa aje apatane na wewe katika jina la Yesu. Wale ambao unanitazama hapo nyumbani, inaachilia malaika kwa nyumba yako, inaachilia malaika kwa biashara yako, inaachilia malaika akuguse hapo umelala ukiwa mgonjwa, hata kama uko hospitali, receive your angel now in the mighty name of Jesus Christ. I release an angel, I release an angel, I release an angel. May the angel of God go ahead of you. May the angel of God keep you in the mighty name of Jesus. Eti maandiko inasema Bwana akamwambia Musa, nitatuma malaika akutangulie, nitatuma malaika awatangulie, naye huyo malaika atakapowatangulia atawahifadhi katika njia. May the angel of God go with you. May the angel of God go with you. May the angel of God go with you. Leo ninakuombea malaika kwa nyumba yako, ninasikia nikuombee nikiwa kwa haya madhabahu. Hapo umetoka kwa nyumba yako, umeacha kukiwa na shida, sasa ninaachilia malaika. Hapa umetoka kwa nyumba yako, umeacha kukiwa na shida, umeacha kukiwa na matatizo, ninaachilia malaika right now, right now, right now, right now, right now. Malaika kwa biashara yako, malaika kwa nyumba yako, malaika kwa watoto wako, malaika kwa kazi yako. In the name of Jesus, I command the angel of God. May the angel of God be with you. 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 Malaika wa Bwana akutangulie, akutengenezee njia, akuondolee mitego, akuondolee laana, akuondolee kushindwa, akuondolee kung'ang'ana, akuondolee watu wa kisirani, watu wa kupambana na wewe, watu wa kukuangusha, watu wa kukudharau. Inatangaza malaika akutangulie, akapate kukuondolea watu wa aina ile katika maisha yako, katika jina la Yesu. Leo niko na ombi moja tu, ya kwamba Mungu atutumie malaika, atutumie malaika kule ambapo tunaenda. Tusienende peke yetu, tuenende kwa nguvu za Mungu, tuenende kwa baraka za Mungu, tuenende kwa uwezo wa huyu aliye juu, kama vile alivyotuma malaika akatangulia wana wa Israeli. Nami naomba leo katika jina la Yesu ya kwamba malaika wa Mungu akapate kushuka, akapate kushuka. Kuna mahali kwingi utakaposoma Biblia utasikia watu kadhaa waliotumiwa malaika, utasikia watu kadhaa waliotokezewa na malaika, malaika aliyekuwa na habari njema, malaika aliyekuwa na ujumbe mwema. Nami leo ninakuombea kama nabii wa Bwana ya kwamba ukaone malaika aliyetumwa na habari njema, ukaone malaika aliyetumwa na baraka, ukaone malaika aliyetumwa na ujumbe mwema katika maisha yako. Inaachilia malaika kwa nyumba yako, inaachilia malaika kwa biashara yako, inaachilia malaika kwa watoto wako, inaachilia malaika kwa mke wako, inaachilia malaika kwa mume wako. Kila mahali ambapo utaenda kuanzia ibada hii, malaika wa Mungu akutangulie, akakufungulie njia, akakuonyesha ile njia ambayo una Paswa kupitia. Eti maandiko inaendelea kusema, akasema nitatuma malaika na huyu malaika atawaweka. Na jambo la tatu ambalo Mungu alisema, akasema atawaongoza, atawapeleka mahali ambapo nimewaandalia. Kumbe kuna mahali umeandaliwa, kumbe hapo umefika sio mwisho, kumbe hapo umefika sio mwisho, kumbe hapo umefika sio mwisho. Kuna mahali umeandaliwa na Bwana. Ninaomba katika ibada hii ya kwamba Mungu afungue mlango ukapata kufika mahali pako ambapo pameandaliwa na Mungu. Ninaomba leo Mungu afungue mlango ukapata kufika mahali ambapo umeandaliwa na Mungu, ukapata kufika. Ninaomba leo mlango wa maisha yako ukapata kufunguliwa, mlango wa biashara yako ukapata kufunguliwa, ukapata kuingia ndani, ukapata kuingia ndani katika baraka zako. Unayenitazama nyumbani, kuna mahali umeandaliwa, hapo umefika sio mwisho, hapo umekaa sio mwisho. Kuna mahali Mungu ameandaa. Yes, kuna mahali umeandaliwa, kuna mahali umeandaliwa, kuna mahali umeandaliwa, kuna mahali umeandaliwa na Yesu, kuna mahali pameandaliwa, kuna baraka zimeandaliwa. Hapa umesimama sio mwisho. Inawezekana umefika kiwango cha kujidharau, kiwango cha kuona wewe ni bure, kiwango cha kuona ni kama Mungu amekuacha. Umefika mahali mpaka umeshindwa kuomba, umefika mahali umeshindwa mpaka kwenda kwa kanisa kwa sababu ya mambo ambayo unapitia. Leo Mungu amenituma nikuambie ya kwamba hapo sio mwisho wako, bado kuna kitu kingine kimesalia. Kuna baraka ziko hapo mbele yako, kuna mlango uko hapo mbele yako. Ninasikia kuna mama ameumia kwa moyo kwa sababu ya mambo ambayo amepitia. Yesu anakuja kuponya roho yako. Yesu anakuja kukupanguza machozi. Kuna muujiza umeandaliwa ili kwamba roho yako ikapata kufurahia. Leo ninakuombea ya kwamba malaika akutangulie, malaika akuongoze, malaika akuonyeshe njia ili kwamba ukapate kuona furaha hapo ambapo umedharauliwa, hapo ambapo umechekelewa, hapo ambapo umekuwa uking'ang'ana, hapo ambapo umekaa ukiteseka. Bwana amenituma nikuambie hapo sio mwisho. Wakati Israeli walipokuwa wanateseka Misri, walikuwa wanadhania kwamba huo ndio mwisho, walikuwa wanadhania kwamba hapo ndipo watakapokufia. Lakini Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nami nakutuma ukawakomboe. Leo kuna kilio cha mtu kinafika mbinguni, kuna kilio cha mama kinafika mbinguni. Ninaomba leo usitoke kwa hii madhabahu ukaenda kung'ang'ana tena, usitoke kwa hii madhabahu ukaenda kutafuta tena watu wa kukuombea. Kilio chako kifike mbinguni, kilio chako kifike mbinguni, kilio chako kifike mbinguni, kilio chako kifike mbinguni, kilio chako kifike mbinguni. Mama, kilio chako kifike mbinguni. Mzee, kilio chako kifike mbinguni. Inasongeza dhabihu yako hapo mbele ya Bwana wa mabwana. Inakuombea upate kibali machoni pa Mungu aliye juu. Inaomba upate kibali machoni pa Mungu aliye juu. Inaomba upate kibali machoni pa Mungu aliye juu, ukakubariki mbele zake, ukubariki mbele ya Simba wa Yuda, ukubariki mbele ya huyo Mungu aliye juu, ukubariki mbele ya huyo ambaye ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kubariki, ana uwezo wa kutembelea maisha mtu. Yesu akitembelea maisha yako, maisha yako itabadilika. Yesu aseme neno, aseme neno moja juu ya maisha yako, aseme neno moja juu ya huduma yako, aseme neno moja juu ya biashara yako. Yesu akubadilishie anga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Katika ibada hii maisha yako lazima itapata mwelekeo mpya, huduma yako lazima itapata mwelekeo mpya, maisha yako lazima itapata mwelekeo mpya, kwa maana malaika wa Mungu atakwenda kuachiliwa katika njia yako. Huyo malaika atakuokoa, huyo malaika atakulinda, huyo malaika atakushika mkono, atakuongoza mpaka ufike kwa baraka zako. Yes, may the angel of God direct you. May the angel of God go with you. May the angel of God stand with you. May the angel of the living God stand with you.
May the angel of God direct you. May your life be directed by the angel of God. May your way be directed by the angel of God. May your ministry be directed by the angel of God. Everything that you do, may it be directed by the angel of the living God. Inaachilia malaika, inaachilia malaika, ninatoa order, ninatoa order kama nabii, ninatoa order kama mtumishi wa Bwana. Malaika wako aachiliwe katika jina la Yesu. Inasikia nikuombee kama malaika wako walikuwa wamekamatwa, kama vile walikamata malaika wa Danieli, malaika wako aachiliwe. Inatangaza moto, malaika wako aachiliwe, malaika wa biashara yako aachiliwe, malaika wa anga yako aachiliwe, malaika wa familia yenu akapate kuachiliwa leo, ili kwamba miujiza ikafanyike maishani mwako, ili kwamba baraka zionekane maishani mwako. Receive your angel, receive your angel, receive your angel.
Naomba nikuone Bwana.
Ninakuhitaji, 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 Mungu mwenye uwezo.
Yawe, Bwana wa milele, uinuliwe.
Ninakuhitaji, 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 Mungu mwenye uwezo.
Yawe, Mungu wa rehema, moyo wangu wa kutafuta Baba, maana wewe.
Mrefu. Hey, hey, haya, haya, haya. Jesus. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kenywa.
Joseph Kichwa.
Eh.
Uko na futi ngapi?
Hata sijui.
Hujui?
Eh.
Umetoka wapi?
Sagana.
Sagana.
Mm.
Yaani mpaka nakuangalia hivi. We Joseph Kichwa.
Mm.
Umeokoka?
Hapana.
Bado shida yako.
Mm. Mm.
Shida yako.
Shida yangu ni kuota usiku nikiua watu.
Wewe unaota ukiua watu.
Eh.
Alafu
Alafu watu wananikimbiza, mimi naona nimepotea, wao wakanitafuta
unaua watu kwa ndoto.
kwa ndoto.
Na ukiamka kwa mwili nini inafanyika?
Eh? Hakuna.
Watu wenyu hawakufi.
Hawakufi.
Unaona tu katika spirit. Umeua watu kama wangapi?
Kama wawili.
Umeua kama wawili. Unaonaga kwa ndoto kila siku ama
Na ni kuota naotanga usiku.
unaotaka tu usiku?
Nikilala hata siku ingine niliota saa ile nililala nikasikia kitu imeingia kwa blanketi ikaanza kuninyonga.
Ukiwa kwa ndoto ukasikia kitu imeingia kwa blanketi ikaanza kukunyonga. Alafu
Nikajaribu kuitana nikasikia siwezi, nimeshikwa hapa, nimefungwa kabisa hapa.
umefugwa. Unasikia umenyongwa mpaka huwezi kuongea. Alafu kukaendaje? Alafu ulijitoaje hapo?
Hakuna, hakukuenda.
Toa. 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 Fungua. Roho ya kuua. Roho ya kuua. Get out. Loose. Mwachilie. Fungua yeye. Fungua huyu mzee. In the name of Jesus, I break every satanic power, every satanic kingdom. Go to the pit of darkness. I set this man free. In Jesus' name, you're free. Pigia Yesu makofi mazuri. Hadi ametoa machozi. Oh God, thank you Jesus. Father, in the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa
Chochote nimetenda,
chochote nimetenda, nisamehe na unitangaze.
nisamehe na unitakase. Sitaki shetani, namtaka Yesu kwa maisha yangu.
Sitaki shetani, nataka Yesu kwa maisha yangu.
Father, in the name of Jesus, I surround this man with the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Spirit. I speak blessing, I speak healing. Kutoka leo hatateseka tena, hatahangaika tena. Wewe ni mtu mkubwa, roho yote ambayo inajaribu kukugandamiza, every spirit of oppression have no power. Pokea sasa mamlaka mpya. Take it, take it, take it. My viewers at home, umesikia neno la Mungu na Mungu Amekubariki. Ukitaka kusupport hii television, kuna namba iko hapo umeandikiwa ya paybill, imeanza na 72 74 28. Hiyo namba ukiingia kwa M-Pesa yako unaweza ukatuma chochote kile ambacho utatuma kitaingia kwa ministry na kitasaidia mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a, either kwa crusade, either kwa kufikia mtu kwa hii television. Tuma 100, tuma 200, tuma 500, tuma 1000, kile ambacho utasikia kumtolea Mungu. Ukituma, maisha yako haitabaki kuwa kawaida unapojiunganisha na hii madhabahu. Wale ambao mko karibu na Karatina, tunafanya ibada ya ukombozi on Wednesday. Ndio ninaombea watu. Unasumbuka na magonjwa, una ukimwi, una kansa, una uwete, unaanguka, unanyongwa na mapepo, biashara ina shida, ndoa yako iko na shida, watoto wana shida. Kuja hapa siku ya Wednesday. Kuna namba ya simu iko hapo. Hiyo namba ukipiga ni yangu. Ukipiga nitaichukua na nitaongea na wewe na nitakuombea na Mungu atakubariki. Jumapili tuna ibada mbili. Jumapili ya kesho nitakuwa ninafanya anointing service. Ninaondolea watu roho ya kukataliwa, ninawapatia roho ya kibali. Jumapili hii usikose kwa ibada. Ibada itaanza saa 2 mpaka saa 4 ibada ya kwanza. Hiyo ibada ingine inaanza saa 4 mpaka saa 8. Nitakuwa hapa nikibariki maisha yako na maisha yako haitabaki kuwa ya kawaida tena. May God bless you and may the grace of God be upon your life. Keep watching Sasa TV. Shalom, shalom.